Furahi.
Sasa jeshi la malaika wa mbinguni wafurahi, yafurahi mafumbo ya mbinguni, na mbiu ya wokovu ipigwe kutangaza ushindi wa mfalme mkuu. Nayo nchi iliyoangaza na nuru kubwa sana ifurahi, na kwa kuwa imemulikwa na mwanga wa mfalme wa milele, itambue kuwa imeondokewa na giza la ulimwengu. Naye mama kanisa aliyepambwa vizuri kwa taa nyingi zenye kuwaka afurahi, na sauti za watu zivume katika ukumbi huu. Basi ndugu zangu mlio hapa katika nuru kubwa ya mwanga huu takatifu, tafadhali muombe pamoja nami huruma ya Mungu Mwenyezi, yeye aliyependa kuniweka miongoni mwa Walawi ingawa sistahili, aniangaze nuru ya mwanga wake na kuniwezesha kutangaza sifa ya mshumaa huu.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki. Ni vema na haki tuziimbe sifa za Mungu Baba Mwenyezi asiyeonekana na za mwanaye wa pekee Bwana wetu Yesu Kristu, kwa moyo wote na akili zetu zote na kwa sauti zetu. Yeye alitulipia deni la Adamu kwa Baba wa milele, na kwa damu yake takatifu akafuta mashtaka ya ile dhambi ya kale. Hakika hii ndiyo sikukuu ya Pasaka, anapochinjwa yule mwana-kondoo halisi, ambaye kwa damu yake milango ya waamini inabarikiwa. Huu ndio usiku ulipowatoa Misri mara ya kwanza baba zetu wana wa Israeli, ukawavusha pakavu katika bahari ya Shamu. Huu basi ndio usiku uliondoa giza la dhambi kwa nuru ya ile nguzo ya moto. Huu ndio usiku ambapo leo popote duniani wenye kumsadiki Kristu wanatengwa na maovu ya dunia na giza la dhambi, wanarudishiwa neema na kushirikishwa utakatifu. Huu ndio usiku ambapo Kristu alikata minyororo ya mauti, akatoka kuzimu ameshinda. Kwa maana kuzaliwa hakukali kufaa kitu, tusigali kombolewa.
Lo,
Jinsi gani wema wako ni wa ajabu kwetu sisi. Lo, wema gani wa upendo usiopimika, wa kumtoa mwana upate kumkomboa mtumwa. Lo, dhambi ya Adamu hakika ililazimika, ikafutwa kwa kifo cha Kristo. Lo, Kosa lenye bahati lililostahili kumpata mkombozi mkuu kama huyo.